Mwili wa mwanaume wa umri wa miaka 47 aliyesemekana kutoweka kijijini Karungu Nambale, kaunti ya Busia umepatikana. Na polisi huko Mwingi wanachunguza kisa cha mwili wa mwanaume kupatikana ndani ya chumba cha kukodi. Kwa hizo na taarifa nyingine, hii hapa matukio majimboni.
Mwili wa Chrysanthus Ongero ulipatikana kando ya mto wa Latsi. Chifu wa Bukayo Mashariki amesema Ongero alitoweka nyumbani kwake juma moja lililopita. Mara ya mwisho alionekana na mwanamke katika eneo linalouzwa pombe haramu. Kulingana na chifu huyo, kuna watu waliokamatwa na polisi ambao wanasaidia katika uchunguzi. Mwili unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Busia. Na polisi huko Mwingi wanachunguza kisa cha mwili wa mwanamume kupatikana ndani ya chumba cha kukodi. Kulingana na mwenye nyumba, harufu kali iliyotoka ndani ya chumba hicho ilisababisha mlango kuvunjwa na mwili ulionekana kitandani. Mwili umepelekwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Mwingi. Familia moja ya eneo la Suneka, kaunti ya Kisii, inamtafuta mwana wao wa umri wa miaka 15. Lucas Mandi Magoma alitoweka tarehe 14 mwezi jana baada ya kupika na kuwapakulia chamcha ndugu zake wawili. Lucas ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Riang'ombe Adventist. Wazazi wake, yeyote aliye na taarifa kumhusu apige ripoti katika kituo cha polisi kilichoko karibu. Na katika kaunti ya Garissa, maafisa wa upelelezi wamefanikiwa kuwatia nguvuni washukiwa wa wizi wa magari. Operesheni hiyo imechukua muda wa siku 3. Aden Kosar Keinan na Mohamed Farah walikamatwa katika kizuizi cha Ukasi walipokuwa wakirejea Nairobi. Wanashukiwa kuiba gari aina ya Toyota Allion yenye nambari ya usajili KCN 164C, Toyota Tour Van yenye nambari ya usajili KCL 796U pamoja na kanda yenye nambari ya usajili KBP 613U. Mawili kati ya magari hayo yamepatikana. Afisa aliyeongoza operesheni hiyo Musa Yengo amewaomba wananchi ambao wameuziwa magari hayo ya wizi kupiga ripoti polisi.